Mwanafunzi mmoja mwenye umri wa miaka 19 ameaga dunia baada ya lori la mchanga walilokuwa wakisafiria kuhusika kwenye ajali ya barabarani kilomita chache kutoka mji wa Kajiado. Watu wengine wanne wakiwemo dereva wa lori hilo walinusurika na majeraha mabaya. Walioshuhudia ajali hiyo wanasema mwanafunzi huyo pamoja na wenzake wawili walikuwa wameomba lifti kutoka nyumbani wakirejea shuleni, lakini walipoelekea eneo la tukio, lori hilo lilikuwa linaendeshwa kwa kasi, lilikosa mwelekeo na kugonga tuta la barabarani kabla ya kugonga daraja na kutumbukia kwenye bonde kando ya barabara. Mwanafunzi alifariki papo hapo. Mwili wake uliondolewa na kupelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Kajiado, ambapo waliojeruhiwa wakiwemo wanafunzi wengine wawili, dereva na tani boi wakiendelea kupokea matibabu.
Ilikuwa kwa mteremko, ilikuwa speed na ika lose control, ni kama ili fail brake. Sasa ilikuja iligonga hiyo bump mpaka iligonga hiyo chuma ikabingirika huku ikaanguka. Sasa iliua mtu mmoja, lakini wengine walisurvive. Tunawaambia madereva pia wakuwe waangalifu kwa sababu hizi malori yenye zinabeba mzigo saa zingine huwa madereva wanachoka, alafu wanapea matanboy waendeshe. Sasa unajua saa zingine wengine hawako qualify